Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada CARRYMASTORY na yeye ameweza kuzungumza baada ya Harmonize kuwa amemponda Diamond Platnumz Chibudeji Budenga Simba kutoka mbuga Tandale kwamba ile kofia yake yeye haiweki kwenye nyumba ya kupanga wala kwenye kabati. Utawekaje kofia ya rais kwenye nyumba ya kupanga? So akasema kwamba yeye anaipeleka
Benki Kuu ya Tanzania, sijui ni wapi.
sehemu ambapo na benki ambayo inapokea mavazi.
Wanapokea mavazi, viatu, nyuzi za viatu, kofia. Watu na mambo.
So akasema kwamba yeye bwana ataipeleka benki. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wengi wanasema kwamba Harmonize bwana design kama anakosea kumponda Diamond Platnumz kwa sababu anafanya si poa.
Of course.
Lakini wengine wanasema kwamba ndo chachu ya mziki, kwa sababu mziki ukipoa sana design kama hauendi mbali, hauendi popote.
Okay.
Kwa hiyo mziki unatakiwa uchangamke kama hivi. Yaani leo amerusha hiki, kesho kutwa amerusha hiki, kesho hivyo, yani kujibiza.
Usaulike.
Yani hivyo anakuwa anaongelewa sana Diamond Harmonize.
Yeah.
Mwenyewe Diamond ana fly kuona kwamba mtoto wake sasa hivi ndo anapambana naye.
Anashindanishwa naye. Yeah.
Na hata kipindi kile ambapo yupo Harmonize pale WCB Wasafi, Diamond alishagawahi kuongelewa kwamba naona sasa hivi mziki wa Tanzania uko WCB tu, kwa sababu wengine wote wameshindwa kunishindanisha nao, asivi anaanza kunishindanisha na kijana wangu.
Vijana wangu.
Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mziki umebaki katika record label WCB Wasafi.
Sure.
So sasa hivi Harmonize katoka, maana yake ni kwamba anapambana na bosi wake. Na tunaona kabisa nguvu ya Harmonize katika umma. Nguvu ya Harmonize, yani jinsi gani ambavyo Harmonize kapokelewa na umma, inaonekana kabisa kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa sana.
Na watu, okay. Ya, ashakuwa mkubwa.
Yani atakuja kuwa msanii mkubwa zaidi ya hapo.
Awe zaidi ya hapo.
Kwa sababu tunaona kabisa kwamba juhudi ambazo anazifanya si za nchi hii.
Ya, na yeye unajua kibaya zaidi kizuri au kibaya, kizuri au kibaya, kama ni kwenye show anajua kwamba hapa hii show nikivuruga yaani tasemwa sana, acha nikazie na au nitengeneze kitu kilicho bora zaidi watu wanielewe. Kama anatoa video, hii video nataka nitoe kali zaidi nimfunike mtu fulani, unaona? Huyu kama nitafanya kitu nifanye kama ni ngoma, basi ngoma nitoe iwe kali zaidi. Hata vijana wake itakuwa vile vile. I say, asi hivi tumeingia kwenye vita, ni vita ya mziki. Kuna upande wa pili unafahamu, wameshatoa ngoma kali ile. Sasa dogo kama ni Chidi, imwachia kichupa kimoja hatari sana. Kwa ukizingua tu ukatoa kitu cha ovyo ovyo inakuwa sio poa.
Kweli.
Kaza. Kwa hiyo ndo sasa hivi itakuwa ni battle za vile za kupambana nini, huyu hapa atoe kitu kizuri, atoe kitu kilicho bora zaidi, ndo mziki ulivyo. Haitaki kupoa.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond anajivunia kwa sababu anaona nashindanishwa na kijana wangu. Yaani sifa inakuja kwa Diamond pia anasema kwamba hivi Diamond ndo aliyemtoa. Yaani heshima inabaki pale pale.
Pale pale.
Kwa sababu mpaka yenyewe itafikia hatua kama vile alipokuwa Dodoma akasema kwamba namshukuru sana baba zangu Diamond Platnumz, na watu walishangilia sana. Yaani baada ya Harmonize kusema kwa sababu ndo alinichukua mtaani kule akawa amenilea, nimefika mpaka sasa hivi na mimi nimekuwa nikafungua rekodi label yangu, nimesaini wasanii wangu na mimi kwa hiyo namshukuru sana. Lazima hata kama yeye mwenyewe tu akiwa amelala yuko peke yake, unajua kunafikia point unaweza kufikiria wewe mwenyewe, lakini ila mimi nisingekuwa mtu fulani nisingefika hapa. Umeona? Hata Mungu sawa, kila kitu wake kimepangwa na Mungu, lakini jamaa itabidi nimpe heshima zake, umeona? Ya, huenda hata anaweza kuwa na post hivi hapo baadaye anakuja anaenda DM anamuomba msamaha, bro. Samahani, ni muziki tu brother.
Ni mziki tu.
Kwa hiyo usije ka mind. Mimi na wewe tuendelee tu hivyo hivyo kuonyesha mashabiki sisi tuko hivi na hivi, lakini kihali halisi mimi na wewe nakuheshimu sana brother. Umenitoa mbali sana, kwa acha tufanye kazi.
Acha tufanye kazi. So hapa naona CARRYMASTORY bwana akaja akaandika kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Alikiba uko wapi baba? Uje ujionee hasimu wako anavyopigwa madongo na mwanae.
Kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Kwamba Diamond alikuwa anampiga sana vidongo Alikiba.
Nani Alikiba? Okay.
Lakini sasa hivi Diamond anashambuliwa na mwanae.
Au kwamba malipo ni hapa hapa, alichomfanyia Harmonize naye atakuja afanyiwe.
Wenda
Inaweza kuwa na maisha hata pande mbili kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wewe unamfanyia hivi mwenzio na wewe ipo siku utafanyia na vijana wako, kwa sababu yeye alipambana akakutoa.
Ibra siku akitoka
Ibra sio akiamua kwamba ngoja ni move on na mimi nikaona ka empire kangu.
Anaona tekniki za babake kwamba alikuwa anamshambulia babu yake.
Babake zoka anazifanya sasa, akaona sasa kinachofuata yeye mpaka atakata moto. Na yule unajua yule Ibra ni msanii ambaye anaonekana ni msanii ana muonekano mzuri sana kwanza.
Yeah.
Namkubali sana yule jamaa.
Unaona? Sasa CARRYMASTORY baada ya kuja kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Harmonize hana hata tuzo hata moja.
Kabati atolee wapi? Labda kabati la nguo. Kwa sasa kwamba sasa hivi ana trend kwa vijembe. Kwa sasa kwamba hapo kibushuti utadhani kang'atwa na nyuki, kavimba sura kweli kweli, kama kalamila. Huyu dogo ana sura nzito kama uji wa magimbi.
Da, uji wa magimbi.
Watu
Watu wana maneno.
Kwa sasa kwamba acha pigwe mpaka afe, kwa sababu yeye ndo aliyataka. Tembo ongeza tusi jingine. Sasa kwamba huyu dogo ni sawa na nani? Anasema kwamba unampa chakula ila anakubwekea tu, na liking'ata juu da Diamond kamsaidia kote. Anasema kwamba Diamond kumsaidia kote ila anamuona takataka. Kuna sasa kwamba Harmonize majungu mengi. Kuna sasa kwamba Harmonize kabati atoe wapi? Amezoea kuweka korosho kwenye gunia. Huyu ana asili, huyu ana asila. Zuchu kwamba huyu ana asila. Zuchu anazidi kutrendi, afu Ibra ndo hivyo anamaliza hela kwenye klebo. Anasema kwamba sasa sijui sare zake alizotulia nazo alienda nazo za nini. Kuna sasa kwamba vita ni vita mura.
Acha vita ianze.
Eti anasema Harmonize kachukia kwa sababu
Zuchu ana trend, Ibra akatulia anamaliza hela za lebo.
alafu Ibra Sasa kwamba Harmonize kafanana sana na wale wa China wa chuma chai. Kwa sasa kwamba watu wanasema Harmonize anaiga sana mambo ya Diamond. Haya, agi na kuweka kofia, iga na kuweka kofia kabatini, kama hujaziona tuzo zinarukaruka, zina ukurutu.
Tuzo gani?
Tuzo gani?
Da?
Kuna sasa kwamba kumbe Harmonize ni Ashamashauzi. Mimi nilijua ana mipango ya kujipa kiki kwa ubunifu wa ngoma mpya, kumbe anajiweka kwenye michambo tu do. Kuna sasa kwamba wanasemaje, vijembe alafu sisi tunapiga kazi. Yani hapo, yani nani hapo ni mjinga. Kwa sasa kwamba kwani Harmonize katika majibu yake kamtaja mtu, yeye kamjibu mtu aliyemuuliza swali. Sasa tunapoelekea wasanii wasiseme chochote, maana mashabiki hatushindi kuunganisha.
Kuunganisha doti.
Kwamba unakuta hajaongea chochote lakini mashabiki ndio wameunganisha doti.
Kuunganisha doti kwamba tawekaje kwenye kabati wakati nyumba ya kupanga. Umeona? Nani aliyeweka kwenye kabati afu nyumba ni ya kupanga, watu wanaunganisha doti.
Kuna meza kwamba ila hawa jamaa wana pesa lakini sura hazitakati. Kuna meza kwamba kijana anasema kwamba moja kijani imekolea, moja imepauka.
Ukiangalia kofia ya moja ya Diamond ni ya kijani imekolea sana, alafu nyingine ambayo ni ya Harmonize. Zote ni kijani.
Kwa hapo nini tatizo?
Hapo ni kiwanda.
Au anataka kusema kwamba Diamond huo ni ukubwa.
Au yeye kapewa ya OG, mwingine kapewa fake. Watu hawachelewi kusema hivyo. Kwanza kofia yako yenyewe ni fake. Hiyo ni kijani ni hii, hiyo rangi gani hiyo, kijivu si nini? Watu wana mambo, hawachelewi kuunganisha doti tena.
Kuna mwingine anasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu mitindo tofauti tofauti. Kwa sababu kwamba siku hizi anakaa kama sasa. Kuna mwingine anasema kwamba maisha sio fair bwana kabisa. Anasema kwamba da dogo kaamua kuwa mchambaji rasmi. Anasema kwamba hilo kabati analo sasa na mashavu yake kama anachungulia kisima.
Watu wana mambo sana.
Watu wana matusi Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.